Nizungumzie swala ambalo ni muhimu sana kwa wafanyakazi. Tumeliwairisha tu, tuliwekwa kiporo baada ya sintofahamu iliyotokea mwaka 2018. Marehemu hayati JPM akaingilia kati, akasitisha kunyonya wafanyakazi kwa kikokotoo kibovu ambacho tulizungumza kwenye bunge hili, na nimeona kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ukurasa wa 60 ameligusia kidogo, lakini hawajasema bayana ni lini swala hili mtalitetua kisheria kwa kuleta mabadiliko bungeni, ili yale wanayoyataka wafanyakazi, kikokotoo chao kilichobeba hatma ya maisha yao baada ya kutumikia taifa hili kwa jasho na damu kiwe cha neema. Tuliwaambia mwanzo, kikokotoo hichi mkiweke kwenye sheria, kisiwe kwenye kanuni ya waziri. Hawakutusikia na hawakushirikisha wadau. Matokeo yake wakaleta kikokotoo kibovu cha 1 ya 580 kuliko hata kile kilichokuwa mwanzo cha 1 ya 540. Tulitegemea kingekuwa chini ya 1 ya 540, basi hata ingekuwa 1 ya 520 kama walivyokuwa wamependekeza awali. Hivi leo Mheshimiwa Naibu Spika, leo mstaafu anastaafu, unamwambia ile full pension unampa asilimia 25, asilimia 75 utamlipa kidogo kidogo. Haiwezekani kumpangia mtu pesa zake. Yaani leo mwalimu anayelipwa pensheni yake labda milioni 40, umlipe milioni 25, umlipe asilimia 25, asilimia 25 ya milioni 40 akajenge, anasomesha huyo huyo mwalimu. Bado hajaweka sawa mazingira, mmeyaweka mabovu. Haiwezekani. Kwani tuwapangie? Mbona nchi za wenzetu wanachukua asilimia 50, wengine asilimia 75? 25% sio sawa kwa wafanyakazi wa taifa hili. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, michango haipelekwi. Sasa hivi wastaafu wengi hawalipwi. Ukienda huko Mbeya utasikia kilio hicho hicho, Bunda, maeneo mengi hao wabunge wanajua wastaafu hawalipwi, na hawalipwi kwa sababu michango maeneo mengi haipelekwi. Kwa mfano tu NSSF, michango ya bilioni 284 mwaka mzima, michango ya wanachama haijakusanywa. Ukienda pale bima bilioni 24, ukienda mfuko wa fidia kwa wafanyakazi bilioni 116 ziko nje, wastaafu watalipwaje? Serikali hailipi madeni, michango haikusanyi. Sio sawa. Hizi pesa sio zetu, ni za watumishi wa nchi hii. Tuwape morali, tuwarudishie kikokotoo chao, tukusanye michango yao ili wawe na uhakika wastaafu wetu wa kulipwa kwa wakati. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, miaka 5 hawa watumishi sisi tunapanga mambo hapa, wanaenda kuyatekeleza kwa kinyongo. 5 years hatujawapandishia mishahara. Wana stress ya kupandishiwa mishahara, wana stress ya kikokotoo kibovu, wana stress ya pesa serikali wanachukua kwenye mfuko yao hawalipwi, wana stress wenzao wanaostaafu hawalipwi kwa wakati, wao waliokuwa kwenye utumishi hawajui hatima yao itakuwaje. Sio sawa. Na hili Mheshimiwa marehemu Rais JPM alisema hivi, sisi wabunge tukimaliza tunapewa kitita chetu. Hawa ambao tunatunga mambo yetu humu ndani wanaenda kuyatekeleza, na wapangia asilimia 25. Tutekeleze kazi hii kwa uadilifu. Mungu atulipe kuacha legacy ya kuwatetea wafanyakazi wa taifa hili ambao wanashinda usiku na mchana kutekeleza hiyo miradi mnayojivunia leo kwamba imetekelezwa. Sio nyinyi, hawa ambao mazingira yao ni mabovu ya kazi, mazingira yao ni mabovu ya hatima ya kiinua mgongo chao. Tutimize wajibu letu, tulinde taifa letu kwa kuhakikisha haki za wafanyakazi zinakuwa nzuri.
Asante sana mheshimiwa.